Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake Shakibu. Watu wanakuambia nimecheka kweli kweli. Kuna mtu hapa anasema kwamba yani Zari jinsi alivyo angekuwa Tanzania, angekuwa labda Chunya huko Mbeya ndani ndani, angekuwa ni mtu ambaye ni wahovyo sana. Sema tu pesa inambeba. Lakini pia kuna watu wanasema kwamba Zari kule South Africa hajulikani kabisa, ni mtu wa kawaida. Ndio maana mpaka anafikia hatua kwenda kupiga picha kwenye matransformer kwa sababu kule sio star. Ila akija huku Tanzania, akija East Africa, watu wanakuwa wanamuona kama vile bonge la star. South Africa ni mtu wa kawaida mno. Zari yani hana kitu chochote ambacho anawashtua kule South Africa. Labda ajitangaze hivyo watu wamwangalie followers wake na wajue kwamba okay, huyu ni mkubwa, lakini kwa haraka haraka tu Zari hana kitu chochote ambacho kinamtambulisha kwamba yeye ni mkubwa kule South Africa. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa na Wambea, video ikimuonyesha mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na bibi wake Shakibu. Ana furaha sana Shakibu, ameshaamua kumfanya kuwa mke wake na Zari amefurahia. Lakini bado kuna watu ambao ni Watanzania wanasema kwamba hili penzi tunalipa wiki chache tu, tunalipa muda mfupi, litakuwa limeshasambaratika, manake haitokuwepo tena. Zari pamoja na Shakibu hawatodumu. Inawezekana kwa sababu watu wengi wanatamani Zari angekuwa na Diamond, watu wengi wanatamani Zari angebaki tu hivyo single. Watu wengi hawamkubali huyu mshikaji, wanaona kama vile hapana, yani Zari umepuyanga. Lakini kila mtu anakuambia kipenda roho hula nyama mbichi. Zari kampenda mwanaume, nyie mtasema yote, mtatukana, mtamkejeli, mtamkebei, lakini ndio hivyo kashapendwa. Wenye wivu. Lakini pia Zari naomba mjue aina ya wanaume ambao wanawataka Zari ni rangi nyeusi. Si mnielewa? Aina ya wanaume ambao Zari anawataka ni rangi nyeusi. Tukianza na marehemu Ivan alikuwa ni mweusi, Diamond ni mweusi, Daktari ni mweusi, yule kijana ambaye alikuwa anatembea analamba lips sana alikuwa ni mweusi, lakini pia yule ambaye King Baya alikuwa ni mweusi, mpaka huyu tena ni mweusi. Tuone kwanza hiyo video ambayo imeweza kupostiwa, afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kwa imepostiwa ya mwanadada Zari the Boss Lady. Kama tutakuangalia kwamba Zari angekuwa anaishi Chunya halafu angekuwa na hela, sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine kabisa. Pesa ni noma. Sasa hivi amebadilika kwa sababu ya pesa, anaonekana ni mzuri kwa sababu ya pesa. Laiti kama asingekuwa na pesa tungekuwa tunamuona ni kama vile takataka. Wasi kwamba afuta, kwa nini Chunya jamani? Nimecheka kwelikweli. Kwa nini usitaje sehemu nyingine hadi utaje Chunya? Wasema Chunya pazuri hivyo. Wasema ila hapa Zari kachemka. Kijana yupo kama vile jambazi. Yani hana mvuto wote wa kuendana na Zari the Boss Lady. Kijana yupo kama jambazi. Kwamba yule mwanaume wa Zari ambaye yupo naye anaonekana ni kama vile jambazi. Yani hana sura ya kuweza kushawishi na kuvutia. Tatizo vijana au madada wengi hapa ambao wana comment hivi kwamba yule kijana ni mbaya ni wale ambao wanatamani kwamba Zari kapata mwanaume, yule mwanaume wewe wanamsumbua DM. Kwa hiyo Zari akipata mwanaume ambaye ni wa kawaida wanaweza kumpondea ni mbaya, vitu kama hivyo. Lakini bado kuna watu ambao wataanza kumsumbua DM wakimtaka huyu kijana, licha kuwa wanampondea na kusema kwamba wewe ni mbaya, sura kama jambazi, lakini bado wapo wengi tu ambao watatamani kumpata huyu mwanaume, watatamani kumtongoza mwanaume na wataendelea kufanya hivyo.
Wasema kwamba wako yupo kama punda, kama huyo wa Zari kama jambazi, wa kwako ni kama punda. Wasema ndio vizuri mpunguze na shobo za kumtamani, maana tunajua mnasema hivyo ni mbaya ili kesho mwanze kumsumbua DM. Zari ameamua kuwakomesha kabisa. Wasema na ndoo washapendana sasa. Watanzania bwana, akiwa na Diamond mwamsema haja move on. Aki move on na maisha yake pia mnamkalia kooni. Kwa nini kwani mnatakaje kwa mfano kwa huyu mtoto wa watu? Jamani, mpumzisheni hata akiwa na jambazi, si wamependana wao? Wewe pia tafuta wa kwako. Yaani shida zinakuwa ni nyingi tu, mnamwandama, mnamsumbua kijana wa watu eti jambazi. Wa kwako yuko wapi ambaye sio jambazi? Wanasema kwamba wanasema hivyo sasa hivi, lakini ndio hawa hawa wataenda kumtumia picha za uchi DM. Yaani mbona wanasema kwamba huyu mwanaume anafanana kama jambazi. Baada ya siku kadhaa ndo wataenda kumfuata DM wakimtumia mapicha yao ya utupu. Ni wapumbavu na wapuzi. Wasema jambazi anatambulika kwa sura bali ni matendo. Wasema kwamba just normal, I know mwanamke huwa anapenda chochote kwa mwanaume. Haijalishi how you are and haijalishi unaonekanaje, mwanamke akishakupenda amekupenda kweli kweli. Zari kashampenda huyo kijana, ndio maana ameamua kuwa naye. Haijalishi mtamtukana kiasi gani, yeye kashamchagua huyu kijana. Wasema Zari South Africa ni kama Zuena tu, yani hatishi wala hashtui kwa chochote, yani kama Zuena hatambuliki kwa mtu yeyote kule South Africa. Wasema kwamba Yesu, wasema kwamba wivu ni mbaya sana. Big J for Jesus. Wasema kwamba kapo yenyewe imekosa nuru kama kisado cha kukojolea. Kwamba ikapo haina nuru, kapo haina mushkeli wala haitrendi kama kopo la kukojolea. Wasema kwamba kapo yenye, okay, nimerudia. Anasema kwamba wewe ya kwako yenye nuru iko wapi? Tatizo lenu mnapenda kuingilia maisha ya watu ambao wala hayawahusu. Wewe kama kwako ina nuru, ibaki na nuru ya kwako. Sisi hatutaki kapo yetu iwe na nuru, tunataka iwe hivyo hivyo. Wasema kwamba ya kwako ni kama kisado cha kupumulia. Wasema kwamba yako kama kisado cha kujambia na kumwagia. Jamani, watu wana makasiriko kweli kweli. Wasema we moved from that Simba, tumetoka kwa huyo mwanaume Diamond Platnumz, tumepata wa kwetu na tumewachia, endeleeni kupigania Diamond wenu, hatuna shida naye kabisa. Wasema kwamba please achana na Simba out of this, achana kabisa na Simba, usimtaje Diamond, ni habari nyingine. Yani Zari hata kama atabadilisha wanaume wangapi, ila mwanaume wake wa maisha yake yote ni Diamond Platnumz. Diamond akikohoa dakika moja tu utamwona Zari tayari ameshaingia kwa Diamond haraka na iwezekanavyo. Diamond ndo kila kitu kwa Zari. Wasema kama wewe unavyonunuliwa na kina okay, wanasema kwamba ila Juma da anyway, wanasema kwamba achana na Zari, pambana na maisha ya watu wengine. Naona mambo ya Zari yanawapeleka puta sana. Jamani, watu hapa ni timu wakionyesha makasiriko kwelikweli. Sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe.